Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله رضي الله تعالى عنهم، وخاصة منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضي الله تعالى عنهم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Ndugu zangu katika iman, tuliokusanyika katika msikiti huu wa Lindi Kariakoo, lakini katika mtaa wa Lindi, na katika mwezi huu wa Muharram, Shahrullahi al-Muharram, huu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu mtukufu, katika ile miezi minne ambayo Allah ameitaja katika Quran, katika Suratu Tauba, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Hakika idadi ya miezi ambayo aliyoiumba Allah tangu siku alipoumba mbingu saba na ardhi saba ni miezi 12. Alipoumba mbingu saba na ardhi saba ni miezi 12. Katika miezi 12 Allah anasema minha, miongoni mwa miezi 12, arba'atun hurum, kuna miezi minne mitukufu. Qala Ibn Kathir, Ismail Abul Fida Ad-Dimashqi Ash-Shafi'i rahimahullah, thalathatun sardun wa wahidun fardun. Ibn Kathir anasema miezi mitatu inafuatana mitukufu, fungo pili, fungo tatu, fungo nne ni sardun, inafuatana, wa wahidun fardun, lakini mwezi mmoja upo peke yake, ambao ni mwezi gani? Ni mwezi wa Rajab. Sasa huu mwezi tulionao ni mwezi wa Muharram. Mtume ameuita ni shahrullah, ni mwezi wa Allah. Nitakachokizungumza leo ni mada inayosema man raani fala yadhlimanna ahada, atakayeniona haya yaliyonipata, atakayeniona hivi nilivyo, hivi nilivyo, asithubutu kumdhulumu mtu, asithubutu kumuonea mtu, asithubutu kumchukulia mtu kitu chake. Maana yake ni nini? Mimi nimechagua mada ya dhulm, kudhulumiana, kuoneana. Na kwa nini nimechagua hii? Katika takhasusi ya da'wa, watu wa da'wa wanasema ad-da'iya al-labib yatamasha ma'a bi'atil mad'uwin. Da'iya anapokuwa makini katika kazi yake ya da'wa, anaendana na mazingira ya wale anaowalingania ili ujumbe upate kufika. Sasa kwa sababu tunaishi katika ulimwengu hivi sasa umejaa dhulma, ulimwengu ambao umejaa kuoneana, ulimwengu ambao umejaa kuchukuliana watu mali, ulimwengu ambao umejaa kusalitiana, ulimwengu ambao umejaa mtu, naweza kuwa mimi nipo ofisi mmoja na Sheikh Ali tunafanya kazi, ikawa bosi wetu ni Muhammad, lakini anaweza akatokea mimi nikaenda kwa bosi Muhammad nikaeleza mambo ya uongo kuhusu bana yule ofisini, huyu bana yupo hivi, huyu bana yupo hivi, huyu bana yupo hivi.
Hatimaye anafukuzwa kazi, ananyimwa na mafao yake, ama atayapata kwa tabu, na anaishi maisha mabaya na familia yake, kwa sababu ni mimi nimepeleka fitna. Na hii ndiyo hali tuliyonayo duniani. Kwa makusudi kabisa nimechagua mada hii, na ndio maana nimeita rajulun maqtu'ul yadi, kama nilivyoandika hapa kwa herufi nyekundu, rajulun maqtu'ul yadi yunadi man raani fala yadhlimanna ahada. Ni mtu ambaye alikuwa amekatwa mkono, mkono wake umekatwa, mkono mmoja umekatwa, na anatangaza mitaani, barabarani, masokoni, jamani, atakayeniona hivi nilivyo asithubutu kumdhulumu mtu, kumuonea mtu, kumfanyia mtu ubaya. Sasa kuna kisa ambacho mimi nimekitoa wapi? Nimekitoa katika kitabu kinachoitwa Al-Kabair, ambacho ni hiki hapa cha Imamu Dhahabi rahimahullah. Imamu Dhahabi, Waislamu wenzangu na wanaoniangalia duniani na watakaoniangalia katika mitandao, kuna watu wata comment, watashare. Hiki kitabu kimeorodhesha madhambi makubwa 70. Ameorodhesha Imamu Dhahabi, Muhammad ibn Ahmad ibn Uthman Al-Qaymazi At-Turkimani rahimahullah. Imamu Dhahabi ameorodhesha madhambi 70 ambayo ni yale madhambi makubwa. Katika hayo ni dhambi ya 26 inaitwa adh-dhulm. Dhulma ni nini? Dhulmu ni nini? Imam Abul Qasim Ar-Raghib Al-Asfahani anasema adh-dhulmu wad'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi al-mukhtassi au fi ghairi mawdi'ihi al-mukhtassi bihi imma biziyadatin au nuqsan. Dhulm ni kukiweka kitu pahala ambapo si pake, ima unaongeza kitu ambacho si chake ama unapunguza kitu ambacho ni chake. Hii inaitwa dhulm. Chukua mfano hata kama kofia hii, ukichukua kofia ukaivaa kidoleni kutwa nzima ukatembea na kofia kwenye kidole, katika lugha ya Kiarabu ile ni dhulm, kwa sababu umeivaa pahala pasipokuwa pake. Lakini dhulm, unachukua haki ya mtu, unanyang'anya mali ya mtu, unamuua mtu, unampiga mtu risasi, unamsaliti mtu anafukuzwa kazi, unamnyang'anya mtu mafao yake, unamcheleweshea mtu mafaili yake kupata haki zake, unapindisha pindisha mambo, unamvamia mtu katika biashara yake, unampachikia kodi ambayo siyo yake na haifanani na biashara yake. Please, this is a dhulm. Hii ni dhulma. Please, naomba duniani mniangalie vizuri. Dunia imekuwa mbaya mno. Sasa msikilizeni huyu bwana yaliyomsibu na alikuwa anafanya kazi wapi. Hiki kisa ukihisi ninakusema wewe, basi ninakusema wewe. Please mind. Mimi I don't care. Because hujanileta duniani. Aliyenileta duniani ni nani? Allah. One day I will move from here and you will move. Ipo siku mimi nitaondoka na utaondoka. Lakini duniani tuishi kwa amani, kwa raha. Sitakiwi mimi kuingilia mambo ya huyu nikamsaliti huyu mpaka kaishi maisha mabaya. Madereva wa bodaboda, katika watu ambao madereva wa bodaboda wanaotakiwa kutajwa ni hapa, wanaiba viswaswadu. This is kiswaswadu au kitochi kwa lugha iliyopita kama miaka 5 iliyopita, sasa kinaitwa kiswaswadu. Unaongea hapa, anakuja anachukua. Siku moja kwa macho yangu Kwa uhai wangu niko pale Mnazi Mmoja saa 11:15 alfajiri na kwenda Mombasa na gari ya Modern Coast 2020 mwezi wa 3, nilikuwa na khutba katika msikiti wa Musa hiyo mwaka jana. Mama anamwangalia kijana anampakizia vitu vyake katika buti. Basi wamekuja watu wa boda boda, wamechukua pochi ya mwanamke, na mle ndani kuna passport, kuna ticket, kuna pesa. Hii ni dhulma ya hali ya juu sana. Huu ni unyama, lakini ni ushenzi. Kuna kijana mmoja akawakimbiza, lakini ameshindwa. Mama amebaki analia, huna passport, unapitaje mpakani? Huna ticket, hiyo ticket okay, iko pale, ripoti pale, na passport namba ipo pale, lakini passport taratibu zake, Waarabu wanasema ijraati zake, process zake inakuwaje? Lakini umemchukulia pesa. Ndugu zangu, niwaambieni kitu. Kuna watu hivi sasa wana maradhi mabaya, wamewafanyia watu mabaya. Mimi ninasema binafsi yangu, mimi kama Rusaganya, mimi sio mtume, sina moyo safi. Ukinifanyia baya na mind, lazima nikueleze ukweli. Na wallahi na hapo, ukinifanyia jambo baya sikuwezi, lakini sikuachi, nitakupiga rakaa mbili tu, nitacheza na wewe. Maanake kuna watu jeuri duniani, anadai umashuhuri, umaarufu, kazi. Mbele ya rakaa mbili nitacheza na wewe tu. Unaweza ukapigwa kitu ukajikuta ukitembea unatoa harufu ya mavi. Dhulma. Unaweza ukapigwa kitu ukapoteza kila kitu. Dhulma mbaya. Sasa sikilizeni hichi kisa. Qala Abu Abdullah al-Imam al-Hafidh Muhammad ibn Ahmad ibn Uthman Shamsuddin al-Qaymazi at-Turkimani muhaddith al-asri al-Dhahabi, Imam al-Dhahabi, amezaliwa mwaka 673 Hijiria. Mwaka 673 Hijiria ndio anazaliwa na amefariki mwaka 748. Mpaka anakufa bwana mkubwa huyu rahimahullah, ameacha vitabu duniani 64. Ukienda Siyar A'lami Nubala ina volume 24. Huko hujaenda katika Tarikhi Islami vitabu 64. Mimi na wewe hawa mabwana wakubwa tunawafikia wapi? Unaweza kumuona mtoto mdogo sana ana elimu ndogo tu, Hidayatul Atfal na al-usulu thalatha, al-usulu thalatha, bas anakuwa jeuri sana na anaweza akawadokoa hawa watu. Huu ni ukosefu wa adabu katika talabul ilm. Vijana hamna adabu. Usulu thalatha, unatembea mbele ya watu, unatembea kifua mbele, una nini wewe? Hidayatul Atfal, Ghayatu at-Taqrib, una nini? Bwana mkubwa huyu Shamsuddin Adh-Dhahabi rahimahullah anaanza kusoma hadithi, ana umri wa miaka 18 ndiyo anaanza kuhifadhi hadithi, kichwa hicho. Mimi na wewe leo tukiwa tuna Nahwul Wadih juzul awwal, basi nchi nzima lazima wakujue kwamba wewe ni nani. Na siku nyingine Sheikh Ali akikunyima maiki ya kuomba dua una mind. Maana kuna watu wengine usipowapa maiki kuomba dua ni mtihani misikitini. Na watu kama ukishawajua, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, maiki hiyo omba dua yaishi. Siku nyingine anaomba dua anajiombea mwenyewe, rabbi ighfirli wa liwalidayya, Mola wangu nifutie mimi na wazazi wangu. Sisi hatuna wazazi. Anaomba dua hajui. Mnajua nyinyi watu wa Kariakoo, wakati ninakatiza hapa, katika watu ambao 70% wanaposwali hawapo msikitini, mzunguko wa Kariakoo mpo bize mno. Au wasioswali nyinyi mlioko msikitini. Wakati mimi ninapita, subhanallah, unaona vitu vya ajabu watu wanavyosali. Ala kulli hali, sasa Uthman, Imam Adh-Dhahabi rahimahullah anasema wa mimma hukiya, katika moja ya visa ambavyo vimesimuliwa, Ba'dhum, wamesema baadhi ya wanachuoni ambao waliosoma kwao Imamu Dhahabi asema raaitu rajulan maqtu'a al-yadi min al-katifi, siku moja nimemuona mtu amekatwa mkono mpaka begani, mkono umekatika mpaka begani. Wa huwa yunadi, naye anatangaza barabarani, man raani, atakayeniona hivi nilivyo, fala yadhlimanna ahada, asimdhulumu mtu. Man raani, jamani, atakayeniona hivi nilivyo, fala yadhlimanna ahada, jamani, atakayeniona sidhulumu. Anapiga kelele, anasema fataqaddamtu ilayhi, nikamsogelea yule bwana aliyekatwa mkono na anaeletoa lile tangazo. Faqultu lahu, nikamuuliza, ya akhi, ndugu yangu, samahani, ma qissatuka, mkasa wako vipi wewe? Unasema atakayekuona hivi ulivyo asimdhulumu mtu, kisa mkasa wako ni upi? Qala, akasema ya akhi, ndugu yangu, qissati ajibatun, kisa changu ni cha ajabu sana, cha ajabu sana. Haya, uajabu wake ni nini? Sikilizeni vizuri, ninyi mliopo hapa msikitini na watakao niangalia kwa madaraka yoyote utakayokuwa nayo. Sikiliza haya. Sasa mwenyewe anasimulia aliyokatwa mkono, akasema inni kuntu min a'wani dhalama, mimi nilikuwa katika wapambe wa watu waovu, watu wakorofi wenye madaraka duniani. Faraaitu yawman sayyada, siku moja nilimuona mvuvi pwani. Waqad istada samakatan kabiratan, alikuwa amemvua samaki mkubwa, amemvua samaki mkubwa. Faajabatni, yule samaki akanivutia nikampenda. Walikuwa ni katika wale wenye kukusanya kodi pwani. Wakusanya kodi, mnisikilize vizuri. Alikuwa katika watu wa kukusanya kodi. Fajitu ilaihi, anasema yule bwana mkusanya kodi, anasema nikamfuata yule bwana mwenye samaki. Faqult, nikamwambia a'tini hadhihi samakata, naomba unipe huyu samaki. Huu ni uonevu, si uonevu? Samaki kavua yeye, sawa, na amemnunua yeye, unaambia nipe huyu samaki. Atini hadhihi samaka, nipe huyu samaki. Faqala, huyu bwana mwenye samaki akamwambia la u'tikaha, sikupi. La u'tikaha, wadhamir yaudu ila aqrab almadhkur wa huwa madha? As-samak. Tumeelewana vizuri? Sikupi. Ana akhidhum au ana akhadtuha bithamaniha qutan liiyali, mimi nimemnunua huyu samaki kwa pesa yangu, familia yangu. Yule bwana anasema aliyekatika mkono, fadharabtuhu. Si ameulizwa kile kisa, ule mkasa, asema nikampiga yule jamaa mwenye samaki. Wa akhadhtu minhu qahran, nikamnyang'anya yule samaki kwa nguvu. Wa madaitu biha, nikaondoka naye. Jeuri ya madaraka. Maana mwingine anakuambia nakupiga na ninakulipia fine na ninakufunga. Hujapata kuwasikia watu wanasema namna hiyo? Nakupiga afu nakufunga. Na ni kweli. Na ukienda mahakamani anakushinda yeye. Sababu ya nini? Ana kiki ya dunia. Sasa anasema fabaina ana amshi. Huyu bwana sasa anawaeleza wale jamaa wamemzunguka sababu ya kukatwa mkono. Anasema fabainama au fabaina ana amshi, wakati mimi naanza kutembea nimemnyang'anya yule samaki, nimembeba. Idh addat alayya ibhami adhatan qawiya, yule samaki alining'ata sana kwenye mkono, kidole gumba, ibham. Idh addat ala ibhami, alining'ata kwenye kidole changu gumba, adhatan qawiya, mng'ato mkali sana, nikaumia. Anasema falamma ji'tu biha ila baiti, nilipokwenda na yule samaki nyumbani kwangu baada ya kuning'ata, wa alqaituha min yadi, nikamtoa mkononi, darabat ala ibhami, alining'ata tena kwenye kidole yule samaki. Samaki kisha kufa, lakini akamng'ata. Anasema wa alamatni alaman shadida, akanisababishia maumivu makali sana. Samaki huyo anamng'ata mtu, samaki kisha kufa. Wa alamatni alaman shadida, akaning'ata mng'ato mkubwa. Ndugu zangu, nikwambieni kitu. Mimi dawa ni takhasusi yangu, siku zote huwa nasema, sababu ndiyo degree yangu, first degree yangu Madina pale.
Sasa wakati mwingine huwa najichanganya na watu. Washikaji nachanganyika nao wakati mwingine. Hapa nimevaa tu kwa sababu niko field hapa. Nikishatoka field navua nakuwa niko fresh tu. Nakuwa kama huyu sometime. Lakini huwezi kunijua mimi ni nani. Na ukitaka kunijua mimi ni nani, ingia kwenye viwanja vyangu. Si kama vile mcheza karate au gujuru au taekwondo. Kuna wacheza humu, kuna watu wengine humu unaweza kumkuta mcheza karate akitembea kama anacheza nini bolingo bolingo singeli. Kigodoro kigodoro unaweza kumkuta, lakini mchokozi umuone akikugusa tu namna hii kalu. Huko nyumbani anasema Allahumma fil warhamu. Sasa sio kila mtu unamuona anatembea kibwegebwege barabarani, watu wengine hatari. Akikugusa tu namna hii watu wanaweza kusema kampiga ngumi ngapi, kumbe kamgusa tu. Unasikia bedi? Kumbe kamgusa tu namna hii. Sasa nawe ukitaka kujua kwamba huyu ni nani, ingia katika viwanja. Sasa wiki mbili zilizopita mtu mmoja amesimamisha gari, amesimamisha bajaji. Kisa waqia. Hadathani sahibul qissa. Kisa kimetokea, amenisimulia mwenye bajaji. Na kuna bajaji ambayo mnaiona Sheikh Rusaganya. Zile bajaji zilikuwa tatu. From now lete niwaambie, zile sio zangu. Kwa nini mna mind mashekhe wakiwa na vitu? Cheni roho mbaya. Nyinyi mna matatizo gani Waislamu? Yaani shekhe akiwa na gari ni tatizo. Ukila winga tatizo. Juzi napanda daladala pale Mkunguni. Yaani mtu mmoja anauliza washikaji pale kwenye pale kuna dukani pale panauzwa viatu. Huyu bwana anapanda daladala. Sio leo ndio mara anapanda daladala, akamwambia ndio. Huyu sema eh. Ambia kwa nini? Asema sisi tumeshamzoea anapanda daladala kabisa. Sema da, leo ndio mara ya kwanza. Nikamwambia huyu angenikuta mimi ninapanda gari ya Harrier au ninapanda tu gari ya aina yoyote ninaendesha mimi, anaweza kusema hawa mashehe wenzetu siku hizo shanunuliwa hawa. Shekhe ukiwa maskini tabu, mambo yako yakiwa safi tabu. Sasa nyewe nauliza waumini, tuwe vipi? Ukivaa pete mganga, ukinukia mganga, ukiwa mchafu ati shekhe akiwa ovyo ovyo ndio swahaba. Kuna uswahaba mwanangu wa kuwa ovyo ovyo? Eti kuna uswahaba wa kutembea kwa mguu? Hakuna. Maswahaba walikuwa na punda. Sio, umenielewa? Sasa mwenye bajaji anaambia Shekhe Rusaganya, kilichonipata leo. Akasimamishwa yule mwenye bajaji. Aliposimamishwa sasa, mfukoni mwake yule bwana alikuwa kuna vipochi wanavaa vijana siku hizi, si mnavifahamu? Sasa leseni yake ipo hapa na simu yake ipo hapa, yeye anashika bajaji, paki hapa. Afande akamwambia wake up. Kusimama pale, anashuka akatazama zile documents za pale, mwishoni anamwambia leseni yako iko wapi? Asema Sheikh Rusaganya, wallahi leo kimetokea kitu sijawahi, na hapa wallahi sijakusudia. Sema nikafungua hichi kijifuko changu. Alipofungua akatoa leseni akampa yule bwana mkaguzi wale magari. Alipompa ile leseni, from nowhere ilikuwa na nyuki. Aliposhika akasema, unaning'ata, utaniua wewe. Akamwambia kwani vipi hapa? Si unaona nyuki huyu? Ondoka, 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 sitaki kuona, utaniua. Akaja afande mwenzake akamwambia, humu mna mizigo humu. Mbona? Asema, kama hii leseni imetaka kuniua huyu, tukikagua na mizigo anatuondoa sote, ondoka. Nikamwambia yule bwana, unajua sababu gani? Nikamwambia inawezekana kuna kheri utakuwa umeifanya, kuna mtu utakuwa umemsaidia jambo zuri, umemtoa pazito, na inawezekana kuna mtu umemuombea vibaya, ile dua bado inatembea kama sumu. Yule bwana akaondoka na magari yote yalikuwa pale, akamwambia ondoka, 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 sitaki kuona, ondoka, ondoka, ondoka. Sasa ndio huyu bwana. Sasa anasema wa alamatni alaman shadida, asema fa bainama ana amshi, Asema baada ya kufika nyumbani sasa, hatta lam anam min shiddati alwaj'a wal alam, asema sikulala usiku kutokana na maumivu makali, nilikuwa naumia sana. Wawarimati yadayya au yadi, mkono wangu ukavimba, ule mkono ulivimba. Ulipovimba, asema falamma asbahtu, ilipofika asubuhi, ataitu tabiba wa shakautu ilayhi alalama, nikamfata daktari nikamwambia, bana, kidole changu jana nimeng'atwa na samaki. Samaki? Asema eh. Tena samaki mwenyewe kavuliwa pwani, ameshakufa, kaning'ata njiani na nyumbani, huyu samaki kaning'ata. Faqala, yule daktari alipotazama kile kidole akaambia, hadhihi bad'ul akla, kidole kimeanza kuoza, iqta'ha, kikate, wa illa, kama hukukata hichi kidole, tuqta yaduka, na mkono wako utakatwa. Uonevu huo. Tumeelewana ndugu zangu? Kikate. Asema faqata'tu ibhami, nikakata kidole changu gumba kile kikakatwa na daktari. Asema thumma darabat yadi, kisha kidole mkono wangu ukauma tena. Falam utiqi an-nauma wala al-qarara min shiddati al-alam, sikuweza kulala wala kupata utulivu kutokana na maumivu makali. Faqila li, nikarudi hospitali nikaambiwa iqta' kaffaka, iqta' kaffaka, kata kiganja. Kwanza kidole gumba kishafanya nini? Kishakata. Anaambiwa kata kiganja. Asema faqata'tuhu, nikakata. Wantashara alalamu ila saidi, kisha maumivu yakaanza kutoka hapa, yakawa hapa pote ni maumivu, ila said, hapa pote ni maumivu. Wa alamani alaman shadida, yale maumivu yalinisumbua sana sana. Walam utiqi alqarara, sikuweza kutulia. Waja'altu astaghithu, nikawa ninaomba msaada, min shiddati alalam, kutokana na maumivu makali. Faqila li, nikaambiwa iqta'ha ila almirfaq, hapo panapouma kuanzia hapa kwenye kiganja, hapo panapouma pakate mpaka hapa. Na nielewa vizuri. Kuna kisa amekieleza Ibn Abi Dunya katika Mujabu Da'wa, Abu Muallaq al-Ansari radhiyallahu anhu, siku moja safara min al-Madinati an-Nabawiyya ila Sham tajiran, alisafiri siku moja kutoka Madina kwenda Sham. Unapoitaja Sham unaichukua Syria, unaichukua Palestine au Palestina, unaichukua na Jordan. Hii ni Sham. Baadhi ahlul ilmi katika tarikhi wanaingiza na mpakani mwa Uturuki na Syria, lakini hapana, kwa sababu wanasema Mtume Ayubu alayhi salam ni mzaliwa wa mpakani mwa kijiji kilichokuwepo kati ya Uturuki na Syria. Sasa wanaichukua kwamba hii ni Sham, lakini ni riwaya ambayo sio sahihi. Kwa hiyo unapoitaja Sham unaichukua Syria, unaichukua Jordan na unaichukua na Palestine. Sasa huyu Abu Muallaq alikuwa anakwenda Sham kwenye biashara zake. Sikiliza vizuri sana hicho kisa. Alipofika njiani, faqabalahu lissu, akapambana na mwizi. Kwa lugha nyingine ya Kiarabu wanasema harami, jambazi. Akakamatwa na jambazi. Mwarabu akikwambia anta harami, unajua anakuita wewe jambazi. Yule mwizi akamwambia, maluka mali wa nafsuka nafsi, mali yako wewe ndiyo mali yangu na nafsi yako ni nafsi yangu. Ina maana nakuua na mali nachukua. Yule Abu Muallaq al-Ansari wako wawili jangwani, akaambia khallini usalli arba'a rakaat, niache niswali rakaa nne. Akaambia salli ma shita, swali rakaa zote unazotaka. Fasalla Abu Muallaq arba'a rakaat, Abu Muallaq akasali rakaa nne. Fa indama tashahada wa sallama, alipomaliza tahiyatu na kutoa assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, farafa'a yadayhi ila samaa, akanyanyua mikono yake kuipeleka mbinguni.
Akasoma dua hii, nisikilize vizuri. Ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Dhal Arsh al-Majid, ya Fa'alun lima yurid, as'aluka Allahumma binuri wajhika alladhi mala'a arkana arshik, wa biqudratika alladhi qaddarta biha ala khalqik, wa birahmatika allati wasi'ta kulla shay'in rahma. Yule jambazi anamwangalia tu, ya Mughith, ya Mughith, aghithni, ewe muokoaji, ewe muokoaji niokoe. Fajaa min ba'idin farasun yalma wa rajulun ma'ahu sayfun yalma, akaja mtu kutoka mbali, wa ma'ahu sayf, alikuwa na upanga, yalma au lamma, upanga unang'aa. Yule jamaa mwenye farasi alipokuja, huyu jambazi alipomwona yule jamaa na upanga akajua huyu ananifuata mimi. Fatawajjaha ila dhalika alfaris, akamfuata yule bwana, hakujua yule mwenye farasi ni nani. Falamma arada an yaktulahu, alipotaka kumuua yule mwenye farasi, darabahu au daraba hadha lis, yule bwana yule mwenye farasi akampiga yule mwizi, fasakata, akadondoka chini. Faqala li Abi Muallaq, akamwambia Abu Muallaq, taal fakhallisu, wa fi riwaya au faqtulu, njoo mmalizie. Abu Muallaq akaambia, mundhu an wulidtu wa qultu la ilaha illa Allah, tangu nilipozaliwa na nikasema la ilaha illa Allah, sijawahi kuua wala kudhulumu. Abu Muallaq akaambia yule bwana, akammalizia yeye, jambazi likauawa lile. Abu Muallaq akaambia, man anta? Akaambia wewe ni nani? Akaambia, ana malaku minas samai rabi'a, mimi ni malaika kutoka mbingu ya nne. Fa innama qulta ya wadud, uliposema ya wadud, qa'ati abwabu sama taharraka ittarabat wa taqashashat abwabu sama, milango ya mbingu ilitikisika namna hii. Wa indama qulta ya wadud maratan thani, uliposema ya wadud mara pili, taqaqat abwabu samai rabia, mbingu ya faqultu ya rabbi ya rabbi wallini hadha alfajir, nipe nafasi nimuondoe huyu. Faadhina li rabbi, Mungu ameniruhusu nije nikusaidie wewe. Ya wadud ya wadud ya wadud ya mubdiu ya muid ya dhal arshi almajid ya fa'alun lima yurid as'aluka allahumma binuri wajhika alladhi hadha huwa ad-du'a alladhi hazza arsha arrahman. Hii ndio dua, kwa sababu ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadud, wadud. Unapokuwa na shida yoyote, una dhiki yoyote, una tabu yoyote, sema ya Rab ya Wadud, ya Rab ya Wadud, ya Rab ya Wadud. Sina buku. Inawezekana nikatoka hapa kuna watu mtataka ile dua niwaandikie, nikitoka nje buku 5, lakini humu ndani kuna wifi free, la sivyo utasubiri kwenye mitandao. Tumeelewana vizuri? Simwandikie mtu hiyo, sawa? Maana unaweza kumwandikia alafu mtu anakwenda kufungua kilinge, si ndio? Kwa hiyo ni ya Wadud. Sasa yule bwana Abu Muallaq Ibn Abi Dunya rahimahullah ana kitabu, ukienda pale Ibn Hazmi au kwa Abu Suhail na maduka mengine, uliza Mujabu Dawa, hicho kisa amekiandika pale. Alitaka kudhulumiwa, alitaka kudhulumiwa. Mtu mmoja mwezi uliopita amefanyiwa jambo ambalo si zuri pahala na watu wenye nafasi zao, wakamfanyia jambo ambalo sio sahihi. Akienda wanazungusha wanazungusha, wakawa wanafanya dhulma. Basi alikaa akatulia namna hii. Alipotulia namna hii, akapiga alamtara 73. Unaichukua hiyo alamtara 73, kila akifika 10 anataja jina la yule jamaa. Fahamu mchezo? Mtu akifanya ubaba usipate tabu, si amekuonea? Isipokuwa ukiwa na uhakika kwamba hajakuonea, bwanangu, ukipiga ile inajikunja kama nyoka, inakuangalia hivi, alafu inakuuliza who are you? Fahimta ya Hassan?
Wa illa yanqalib alayk. Sawa wala la? Tumeelewana? Akapiga alam tara 73. Afu akapiga hasbunallahu wa ni'mal wakil, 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 hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ukisikia hii sauti ya Kisomali au ya Kisudani unaweza ukasema sauti ya Kikhurafi ndiyo sauti ya mashehe wangu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema qalaha Ibrahim, uradi huu aliusema mzee Ibrahimu alayhi salam, hinama ulqiya fi nar, alipotupwa motoni na mfalme Namrudh ama rais Namrudh wakati ule, akachimbiwa shimo. Baada ya kuchimbiwa shimo, wakaambiwa watu walete kuni na walete mafuta ya aina mbalimbali, yakamiminwa pale. Yalipomiminwa ukawashwa moto. Akaja Jibril alayhi salam akaambia, amaraka rabbuka an taqul, Mola wako anakuamrisha useme hasbunallahu wa ni'mal wakil. Moto umewaka, kuni zimeungua zote. Fakharaja Ibrahimu alayhi salam saliman amina, Ibrahimu akatoka salama na amani. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, akaupiga nao mara 75. What is the next? Nini kilichotokea pale? Wale jamaa within 3 days I think imekuja information kwamba hawataki kuonekana pale, waende sehemu nyingine. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Mmenielewa? Kama mtatoka hapa na vilinge, shauri zenu. Muombe Allah, na Allah ameweka ofa ya endelevu. Ud'uni astajib lakum. MB ziko nyingi sana mpaka mwisho wa dunia. Ud'uni, niombeni nitakujibuni. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika watu ambao dua zao hazikataliwi, almadhlum, aliyeonewa. Ya Rabbi nimeonewa, ya Rabbi nimedhulumiwa, ya Rabbi nimefukuzwa kazi bila sababu, ya Rabbi kuna mtu kanisaliti kazini, ya Rabbi kuna mtu kanifanyia kitu fulani, ya Rabbi kuna mtu amenifanyia hivi, ya Rabbi nakuomba nionyeshe uwezo wako kwa huyu. Wewe acha tu, usisubiri kutia ubani wala udi. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani. Mnanielewa Waislamu? Mnanielewa? Mnanielewa? Lakini nyinyi Waislamu mnaonewa sana, mnadhulumiwa sana. Na siku nyingine Muislamu unafanyiwa kwa sababu ya Uislamu wako. Siku nyingine tatizo kanzu na ndevu. Hivi mnajua ndevu na kanzu zinaogopwa sana? Siku moja nakwenda Umra miaka 5 iliyopita, naongoza group moja, tumefika pale airport, watakwenda wataniona wenyewe kwenye mitandao, shauri yao. Mimi ndio kiongozi wa msafara. Mmoja katika wale ndio nakwenda nao, anakwenda kijana na babake mzazi. Baba ana ndevu mpaka hapa, unasikia Sheikh Abbas? Na yule mtoto ana ndevu mashallah. Yule mtoto kwa sababu ndio mara ya kwanza anakwenda Maka, kaona nguo nzuri ya kupendeza, akavaa kanzu na kofia, ana ndevu. Basi kwa sababu mimi ndio kiongozi, natakiwa nibakie nyuma, watangulie kwanza wao. Basi baba akapita, kasachiwa, kasachiwa, kila akipita basi yule kijana amepita. Alipopita mara ya kwanza akaambiwa rudi, wakamsearch, kwa sababu pale kama kuna kitu mfukoni lazima kuna kengele inalia. Mara tatu, mwisho yule bwana kijana akapanic. Nikamwambia tulia. Wakamuingiza mikono mfukoni, kofia vua nini, hamna kitu. Sababu vitu vyote, saa, simu, mkanda, sijui chuma, coins zile ameziweka kwenye vile viboksi vidogo vidogo. Tupofika pale mbele kwenye sehemu ya Kucheki passport na ticket. Kwenye ticket nikamwambia usina wasiwasi. Tukachukua ticket na boarding pass, tukaondoka pale, tukaenda ile sehemu ya migration. Wakatucheki vizuri, hakuwa na tatizo. Hii sehemu ya kwanza tu ya nje. Tulipofika kule juu sasa, departure, tunasubiri ndege kuondoka, tumeshatulia. Nikamwambia unajua tatizo lako ni nini? Akamwambia sijui Sheikh. Nikamwambia ndevu. Hivi mnajua makafiri wanaogopa sana ndevu? Naam? Wanaogopa ndevu na kanzu. Na ukivaa na hizi kofia fupi fupi ndio kabisa umewamaliza. Ndevu, ndevu. Alafu unajua kafiri hana akili. Kwa nini? Qur'ani inasema la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah dhalika bi annahum qaumun la yaqilun. Ninyi mnatisha katika vifua vya makafiri kuliko wanavyomuogopa Mungu kwa sababu hawana akili. Sababu kama una akili huwezi kuogopa ndevu hizi za Sheikh Almasi. Wewe unaogopa ndevu? Katika sehemu ambayo ni fashion unaonekana sharo baro South Africa. Miteja yote ina ndevu. Sasa mtu ndevu na ukavaa niqab. Siku moja limetokea tukio hapa Kariakoo, katika moja ya familia yangu amepita mwanamke mmoja katika familia, alikuja kunisimulia baadaye nyumbani. Akapita mlangoni, akaambiwa rudi, akaambiwa teremsha niqab, akaambia siwezi kuteremsha niqab, akaambia huwezi kuingia. Yule mlinzi pale akaambia huwezi kuingia, ile mashine unaingia kufanya nini? Akaambia mimi sina kwenda na hela yangu na vitu navitaka huko. Akaambia ondoa niqab, akaambia sasa wewe niondoe niqab kama nani? Akamkuta na yule mwanamke naye anajitambua, akaambia niqabu siondoi, naomba fanya unachoweza kufanya sasa hivi, alafu utaniona na mimi nitakachokufanya. Ni mwanamke lakini utaniona. Jamaa akapigwa mkwala na demu, akarudi nyuma mwanangu. Sawa. Hii yote ni sababu ya nini? Dhulma. Sasa nyinyi Waislamu si watu wa kufanyiwa mabaya mnayaona. Pigeni dua, msiwaonee huruma hawa. Tumeelewana vizuri? Sasa huyu bana kisa chake baada ya kuwa naambiwa akate mpaka hapa. Sasa anasema fantashara alalamu ila aladud, yale maumivu yakawa yameenea mpaka kwenye sehemu hii. Sasa yule bwana anasema wadarabat alayya adudi ashaddu min alalam alawwal, kisha hapa pakawa pana maumivu zaidi ya kiganja na hapa pakawa pana maumivu kuliko zaidi. Bado anawasimulia, faqila, akaambiwa iqta yadaka min katifika, sasa kata mkono wako kuanzia begani, kuanzia hapa ondoa. Samaki tu, samaki, samaki tu. Anasema wa illa, kama hukukatwa mkono wako mpaka begani, sara ila jasadi kulli, la sivyo maradhi haya sara intashara, yataenea katika mwili wako wote. Asema faqata'tuha, nikaukata ule mkono. Faqala li ba'dhu nnas, sasa kuna baadhi ya watu walimshauri, ma sababu alamika, wewe kwa nini unaumia, sababu nini? Anasema fadhakartu qissata samak, nikawaeleza kile kisa cha yule samaki nilimnyang'anya. Faqala li, kuna mmoja alimwambia, law kunta raja'ta fi awwali ma asabaka alalam ila sahibi samak, kama pale pale ulipomfanyia lile jambo ungerudi kwa yule bana uliyemnyang'anya samaki, wastahlalta minhu, ukamuomba msamaha, wa ardaitahu, na ukamuomba radhi, lama qut'at min a'dha'ika udwan, kisingekatwa kiungo chochote katika mwili wako. Ungemuomba radhi, bana, samaki wako huyo hapa, ama nisamehe. Fadhhabu alana ilaihi, mtafute huyo bwana. Unajua jamani, ukimfanyia mtu jambo baya hasahau, lakini wewe uliofanya lazima usahau. Mnaijua hiyo? Ha? Wezi wote wa viatu hapa wanajijua. Kila aliyewahi kuiba kiatu anajua.
Nimewahi kuiba msikiti wa Kipata au Lindi, lakini wale ambao wameibiwa viatu hapa ushasahau. Lakini siku akikamatwa mwizi tu hapo, huyu huyu aliwahi kuiba Mbagala, kumbe Mbagala mwenyewe hajawahi kufika. Chapa. Huyu huyu ndio aliyeiba kule Tandale, huyu huyu ndio aliyeiba kule Buza, huyu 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 hivi hivi, kumbe maskini Buza hajawahi kufika. Sasa siku zote. Sasa yule bwana akamwambia ungerudi ukamuomba radhi. Asema fadhhabu alana ilayhi, nenda mtafute, watlubu ridahu, nenda kamuombe radhi, kabla an yasila alalamu ila badanika, kabla maumivu yote, yani sumu haijafika mwilini kwako. Anasema falam azal atlubuhu fil balad, nikaanza kumtafuta pale mjini, fawajadtuhu, nikamuona, ndio yule ndio mnyang'anya samaki pwani. Asema fawaqa'tu ala rijlaihi, fawaqa'tu ala rijlaihi uqabbiluhu wa abki, nikaanguka chini ya miguu yake, nikaanguka chini ya miguu yake, uqabbiluha, ninaibusu miguu, wa abki, nalia, ninambembeleza. Wa qultu lahu, nikamwambia ya sayyidi, ndugu yangu, saaltuka billah, na kuomba kwa jina la Allah, illa afauta anni, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Yule bwana hajui, hakumbuki. Faqala li, yule bwana akaniuliza, man anta, kwani wewe ni nani? Unaona watu wanashangaa. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatembea katika moja ya masoko Madina. Fajaat imra'atun, akaja mwanamke mmoja, wa hiya hamilatun hataba laha, alikuwa amebeba kuni zake. Faqalat la, akamwambia Mtume, na Mtume alikuwa na Umar bin Khattab, akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, zauji, mume wangu, la yasilu ilayya, hanifikii, wa huwa fi firashi, naye kitandani kwangu, kamraat, kama mwanamke mwenzangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ud'u li zawjak, nitie mumeo. Akamuita, akamwambia isma ma taqulu zawjatuk, sikia anayosema mkeo. Akasikia yule mwanamume akamwambia haqa ma taqulu ya Rasulullah, anachosema ni kweli. Mtume akaambia Allahumma alif bainahuma wa qawwi fima bainahuma, Allah lete upenzi kati yao na uongeze nguvu kati yao. Fama madat ayyam illa waltaqat imra'atu ma'a rasulillah, ile mwanamke akakutana na Mtume akamwambia ya Rasulullah, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, dhalika arrajul fahmun shahm, yule mwanamume hatari, ni kama punda, punda hatari, anapumzia haraka sana. Umar akasema sadaqa Rasulullah, amesema Mtume wa Allah. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno yake ama dua yake ama kitendo chake huwa ni muujiza. Sasa hapa yule bwana akamuuliza man anta, wewe ni nani? Qult, nikamjibu ana alladhi akhadtu minka samakata ghadban au ghasban, ana alladhi akhadtu minka samakata ghasban, mimi ndiyo niliye kunyang'anya samaki kwa nguvu pale pwani. Mimi ninafanya kazi idara ya forodha, ni kunyang'anya samaki kwa madaraka yangu. Asema wadhakartu ma jara, nikamwelezea yule bwana mwenye samaki aliyotokea. Wa araituhu yadi, nikamuonyesha mkono wangu ulivyokatika. Fabaka, ye mwenyewe yule bwana alidhulumiwa akalia. Hina raaha, alipouona ule mkono. Thumma qala, yule bwana aliyedhulumiwa akasema qad ahlaltuka minha, nimekusamehe. Yule bwana aliyedhulumiwa akasema nimekusamehe. Lima raaituhu bika min hadha albala, kwa huo mtihani uliopata nimekusamehe. Faqultu, sasa yule bwana aliyedhulumu asema ya sayyidi, ewe bwana, billah, na kuomba kwa jina la Allah, hal kunta qad da'awta alayya lamma akhadtuha, Je, uliniombea dua mbaya nilipokunyang'anya yule samaki? Tumeelewana vizuri? Unaponyang'anywa kitu pale pale una uhakika kwamba huyu ananionea, huyu ananionea, huyu ananionea. Kimoyo moyo sema, Mwenyezi Mungu, huyu ananionea, naomba ya Rabbi uwe hakimu mimi na yeye. Usipate tabu, usisubiri kuja kama msikitini sawa baadaye. Na ukija msikitini utakuja kupiga ni kuongeza salio tena, unaongeza salio la buku 10. Unatawadha, unapiga rakaa mbili, shapiga rakaa mbili, unasema ya wadud, ya wadud, ya wadud, amenidhulumu huyu bana, amenionea. Hata kama mtu unamjua anatembea na mkeo, mpige hiyo. Unaweza ukasema ya Rabbi, naomba zigandane iwe kama ya friji isitoke. Unajua kuna wanaume wabaya sana. Wanaume wenzangu mnaijua hiyo? Nakuulizeni wanaume wenzangu mnaijua hiyo? Kuna wanaume wanachezea wake za watu, mnaijua hiyo? Na kuna wake za watu ambao hawana uaminifu katika ndoa. Mwenyezi Mungu ajalie wafumaniwe wale wote waliooa na wale ambao walioolewa, wale ambao waliooa nikiwemo na mimi, na wale walioolewa. Ikiwa tutotoka nje ya ndoa, naomba mwitikie dua, Mungu ajalie tufumaniwe tena, tugandane, tutembezwe barabarani. Imetoka hapa from your heart au from your mouth? Sasa kaambia hal kunt da'uta, uliniombea mimi? Akaambia nimekuombea. Qala na'am. Qult, haya uliniombea nini? Akaambia Allahumma, ewe Allah, inna hadha, hakika huyu mheshimiwa mfanyakazi wa forodha, taqawwa alayya biquwwatihi, alinidhulumu kwa dhulma yake, kwa madaraka yake, kwa nguvu zake, ala dha'fi, kwa unyonge wangu, ala ma razaktani, kwa ile riziki ulionipa, dhulman, tena amenidhulumu. Sasa faarini qudrataka fihi, ya Rabbi, nionyeshe uwezo wako kuhusu hii jeuri yako. Faqult, nikamwambia ya Sayyid, qad araka Allahu qudratahu fiya, dua yako Mungu amenionyesha, wa ana taibun ila Allah azza wa jalla amma kuntu min khidmati dhalama, kuanzia leo naletea toba, namuomba msamaha Mwenyezi Mungu namna nilivyokuwa nikiwasaidia madhalim. Wala udtu aqif lahum ala babi, wala sintosaidiana nao, wala akunu min a'wanihim, wala sintokuwa katika wale wasaidizi wao, ma dumtu hayya insha Allah, kwa muda ambao nipo hai. Kisa hiki unakipata katika kitabu kinachoitwa Al-Kabair, ukurasa wa 115 116, chapa ya mwaka 2006, ambayo ndiyo mimi nimeirejea, ambayo ndiyo hii hapa, ndiyo nayo. Ni kisa, ina maana utakwenda utakikuta hapa. Na visa vya watu wengi madhalim vipo vingi sana, vipo visa vya watu wengi sana. Watu wangapi mpaka leo wanatokwa na haja ndogo na walikuwa na vyeo vikubwa? Wengine hivi ninavyozungumza wapo vitandani. Dhulma, uonevu. Na kuna dua nyingine zinakuondoa mapema, unakufa mapema. Kuna dua nyingine Mungu anasema ya Rabbi, nakuomba huyu bwana muondoe kabisa, afuchwa, unaondoka mapema sababu ya dua. Tunarudi kule kule, man raani. Hii ndio ilikuwa mada yetu ya leo. Man raani, jamani, atakayeniona hivi nilivyo, fala yadhlimanna ahada, asimdhulumu mtu, asimuonee mtu. Bodaboda hatari. Watu wa Kariakoo kwenye kuuza viazi, unaweza ukauziwa viazi Kariakoo, unakuta hapa juu viko namna hii, vimejaa namna hii. Ukitazama chini, mwanangu, kopo jeupe. Hiyo Kariakoo hii. Hii ni Kariakoo. Siku moja nimewahi kwenda kwenye bucha moja, nilikuwa na wife.
Nanunua nyama. Shekhe, sikio nilikuwa nakula nyama. Yaani hapa ninapozungumza utakuta kwenye mitandao watu wana comment, Shekhe alinunua nyama huyo. Yaani ukitaka kujua kwamba watu walivyokuwa na roho mbaya dhidi ya mashekhe. Yaani natakiwa nionekane hivi hivi tu kwa kawaida. Basi wakati tunasubiri tunakatiwa ile nyama, namsikia wife anambia, wewe mbona nidhulumu kwenye nyama wewe? Nikamwambia acha kupigizana kelele na watu sokoni. Akamwambia wewe hujui, sio uwanja wako huo. Na kweli wanaume hatujui. Unajua unaweza kaenda sokoni na mwanamke, mwanamke anaweza akajua namna unavyopigwa bao kuliko mwanaume. Mnalijua hilo? Naam. Nikamwambia kwa nini? Kumbe yule bana alikuwa anachanganya nyama iliyolala jana na ya leo. Aligundua vipi? Allahu a'lam. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ndio maana nawaambia wanaume wenzangu, kama huwezi chochote usiingie jikoni, unaweza ukasababisha ukaharibu vitu. Watu wakasikia chwa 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 chwa, nini? Kimeniponyoka kikombe, umekwenda kuingia uwanja sio wako. Sasa nikamwambia bwana, kwa nini unatuchanganyia nyama? Lakini kisa ambacho sitokisahau Sheikh Ali, 2010, 9 10, nilinunua mkaa pahala. Ni kisa ambacho bado nakikumbuka. Gunia la mkaa. Lile gunia nusu ni vumbi, juu mkaa. Mimi sina habari. Kufika nyumbani na mwaga mkaa, ghubaru fahamu, vumbi la mkaa. La, mwanangu ni mind. Ila yenyewe ya shekhe mpaka upige sura Ikhlas 3. Afu ndio unaweza kumpiga mtu mzinga. Nikamwambia mimi huyu simwachi. Serious. Nikamwambia huyu amenidhulumu, simuachi. Nikapiga rakaa mbili, nikampiga alamtara 73. Kuanzia 2009 mpaka leo nimekaa hapa, hakuna mkaa wala gunia na hakuna chochote pale kinachouzwa. Huwa napita siku nyingine kiumbea umbea tu kuangalia, je, jamaa karudi hajarudi? Chezea alamtara wewe. Sasa ina maana mimi nimekupeni dua. Sisi mashekhe tumekaa kama mafundi tiles. Mnaziona hizi tiles? Huyu fundi aliyetengeneza hizi tiles, kamwangalie nyumbani kwake anakoishi huko Mbagala. Ukiitazama ile nyumba inatishia, nibomoke nsibomoke. Fundi huyo. Sasa ndivyo tulivyokaa sisi mashekhe. Alamtara 73 ukiwa umeonewa, umedhulumiwa. Siogopi kusema kwa sababu siwezi kuficha, ni dunia ya kuoneana. Ni kweli si kweli? Dunia ya kuoneana. Lakini usimwambie utaniona ninakwenda usipate tabu. Sema ya Rab. Na kipindi kingine dua inapopokelewa, ukisikia adhana ya aina yoyote, adhuhuri, alasiri, maghrib, isha, na adhana ya siku ya Ijumaa ile ya pili ya khatib anapopanda hapo, akipanda tu salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wakati huyu muadhin anaadhini, kimoyomoyo una shida yako sema. Ni pahala ambapo dua hairudi. Na wakati mwingine wakati wa kufutari, kabla ya kufutari chochote. Siku moja nilisema kufuturu, jamaa akasema bana unatukana. Nikamwambia mimi nimetoka Kigoma, sijui Kiswahili. Nikamwambia waulize watu wa pwani. Akaniambia kufuturu vibaya, sema kufutari. Nikamwambia haya, kufutari. Na wakati pale unapokuwa kabla ya adhan imefika muda wa kufutari, nyanyua mikono yako. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, thalathatun la yuraddu duauhum, watu wa aina tatu dua yao haikataliwi. Katika hao asaimu inda fitri, mtu aliyefunga. Tunajisahau sana ndugu zangu. Na wakati mwingine wa kuomba dua inapofika saa 6 na dakika 5 dakika 10, abwabu samaa tuftah, milango ya mbingu inafunguliwa. Adhuhuri saa 6 na dakika 5. Mara nyingi mimi huwa napita hapa Shahali, napita hapa natoka Haramaini kwenye kitengo cha masomo ya dini pale. Wakati mwingine unakuta milango iko wazi. Sasa huwa najiuliza, hivi wanajua huu ni wakati gani huu? Ndugu zangu, niwaambieni kuanzia leo popote mtakapofikiwa na matangazo haya, Na kuombeni, ikifika saa 6:05 mpaka 6:30, abuabu samaa, milango ya mbingu inafunguliwa yote. Kwa hiyo peleka menu yako. Na Rasulullah pale alikuwa akiswali rakaa 4, anaswali rakaa 4, anakata tahiyatu ya mwisho. Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu alimwambia Mtume, innaka tudminu salata arba rakaati fi hadha alwaqt. Ya Rasulullah, nakuona wewe unaswali kila wakati huu, vipi jua linapopinduka? Akaambia, hadha, huu wakati waqtun yuftahu fihi abwabu samaa, ndio wakati ambao milango ya mbingu inafunguliwa. Umenielewa? Chukua hiyo. Fala yughlaqu minha babun, hakuna mlango unaofungwa hata salla salata, mpaka iswaliwe salatu dhuhur. Akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi fi Shama'il al-Muhammadiyya wa sahahu Sheikh al-Albani rahimahullah. Kwa hiyo ni kipindi ambacho milango ya mbingu inafunguliwa. Halafu kuanzia saa 6:05 usiku Allah anatoa ofa mpaka adhana ya pili usiku. Nani mwenye madhambi nimfutie? Nani mwenye shida niombe? Nani mwenye nini? Nani mwenye nini? Nani mwenye nini? Usiku mzima. Mnasemaje? Usiku tunaanza hatuanzi? Manake vyuma vimekaza na mambo yamekuwa magumu. Inawezekana kuna watu tangu wametoka Chamazi mpaka saizi anarudi Chamazi ana buku mbili tu mfukoni. Kazi imekuwa ngumu sana. Fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin, kimbilieni kwa Allah. Kwa hapa panatosha. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufutie madhambi yetu. Haya ndiyo yafanya na kazi hii ya Allah naifanya, aiweke katika mizani ya wazazi wangu, baba yangu na mama yangu mzazi ambaye sijamuona, pamoja na bibi yangu ambaye aliyefariki, ambaye alinilea baada ya mama kufariki, pamoja na mama zangu wakubwa, pamoja na kaka yangu ambaye ni Adam Ahmad Rusaganya ambaye alifanya kazi kusimamia kuanzia alifu mpaka kufika kwenda Madina. Mwenyezi Mungu aweke katika mizani yao, awaondolee na uzito, pamoja mashehe wangu kuanzia alif, mwalimu wangu alif Sheikh Yusuf Nturanya kutoka Bubango, alikuwa ni Shimwa Mgongo, ndiye aliwahi wa kwanza kunishika hapa alif alif na kibao, mpaka leo natamka vizuri, lakini yeye alianza. Mwenyezi Mungu awaondolee uzito wa kaburi, aweke katika neema ya kaburi. Wallahu a'lam.